Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Ndugu zangu, mimi najifananisha na vijana wa Ashabul Kahfi. Mara ya mwisho nakuja msikiti huu haukuwa huu. Sasa naona kama hata hela nilionayo haitumiki tena. Subhanallah. Lakini nini nachojifunza? Najifunza kwamba waumini wa msikiti huu hasa vijana, manake naona zaidi ya asilimia 97 ni vijana, wako katika istiqama. Mpo kwa ajili ya kuwasaidia viongozi wenu kutekeleza khutba ya Al-Habib Sheikh Mziwanda kwamba tuishi maisha yetu, maisha yetu, role model wetu ni nani? Salawatullahi wasalamu alayhi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na inshallah biidhnillah msikiti utakwisha. Ingawa hapa nikiangalia sidhani hata kama 300,000 zipo. Ibilisi bado ana kazi ya kuficha ficha hiyo mifuko yenu. Jitahidini ndugu zangu, unapotoa ujue kwamba ndio Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo. Zimebaki dakika 3. Dakika 3 zangu zilizobaki, namuona ndugu yangu hapa Sheikh Lwambo, mashallah, lakini sasa hivi kavaa uso mwingine, sio ule na ujua mimi. Mnaona sasa hivi tumejaa maricos, zamani tulikuwa handsome na sisi, lakini grey hair sijui imetoka wapi. Tulikuwa tunaitwa kina manywele, sasa hivi ni vipara tu. Hii yote ni dalili kwamba hii dunia sio yetu, tuishi maisha yetu kama alivyosema khatibu wetu. Na tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa Bi Aisha alisema nini? Khulquhu khulqul Qur'an, kwamba tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'an. Sasa jambo nililotaka kulizungumza hapo moja tu, hizi dakika 2 na kitu zilizobaki, ni kwamba mbele yetu kuna Ramadhani na hatuna mahali katika maisha yetu tunapoweza kumbembeleza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tulio yakosea zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Na alhamdulillah, kila dalili zipo kwamba taufiki ya kuufikia ipo karibu, si ndio? Huko Rajab tuliomba dua, Shaabani tukaomba dua, sasa tunaomba dua katika Shaabani, mgeni yuko mlangoni hapo. Tumejiandaa vipi? Kwa sababu tuna tabia ya maandalizi ya futari, kanga, sijui vitu gani. Hayo yote okay yawepo, lakini maandalizi makubwa ni nafsi yako. Umeiandaa vipi kwa ajili ya hii golden chance, nafasi ambayo huenda usiipate tena katika maisha yako. Kama ulikuwa na wasiwasi kwamba mahali nilipofika mimi sio mwenye kusamehewa tena, uko wrong. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala